Atakuwa ni yatima, atakuwa na muhuri wa utume, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa zote wanazijua watu wasome. Na mmoja huyu rahib hapa anasema, nyinyi ni wageni wangu leo na nataka muhudhurie karamu nimewaandalia. Karamu yote ile anaifanya kutaka kuhakikisha zaidi huyu Mtume Muhammad ndiye yule tuliyemsoma katika vitabu vyetu. Walipoandaliwa karamu, wale watu wakaja, watu wazima, Mtume wakamwacha, sema huyu ni mtoto, mwacheni kule katika mizigo yetu. Yule rahib akatizama, hamuoni. So yule mtoto yuko wapi? Akasema tumemwacha huko anachunga chunga mizigo yetu. Sasa mleteni. Akasema la taraknahu yahrusu amtiatana. Akasema la, na la, asibaki mtu na yeye pia aje. Akaja. Wakati watu wanakula karamu, yule rahib akaenda chemba kidogo kukaa na Mtume Muhammad, mtoto miaka 13, akawa anamuuliza maswali. Akamuuliza miongoni mwa maswali, akamuuliza astahlifuka billati wal uzza alla akhbartani, na kuapia wewe kijana kwa Lata na Uzza. Lata na Uzza ni miungu ya masanamu ya hawa watu wa Makka, Makuraishi wale, na anamwambia na kuapia kwa miungu hii. Mtume akamwambia la tahlif li billati wala bil uzza, na kuomba usije ukaniapia kwa Lata wala kwa Uzza. Mtume anamzuia, anamfunga mdomo. Fa wallahi ma abghadtuhuma ma abghadtu ahadan mithla ma abghadtuhuma, usiniapie kwa hiyo miungu, sijachukia kitu katika dunia mimi kama ninavyochukia miungu hiyo. Na kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kalelewa, hakusujudia sanamu hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kalelewa, hakufanya machafu hata siku moja, hakufanya mambo kinyume kabisa na tabia za watu wema, wala kinachokuwa yakhdishu lilhaya, hakuwahipo Mtume hata yale mambo ya ujana yale nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahipo kufanya, na alikuwa akiwa ni mwenye kuangalia katika mambo ya ujana wake, akitaka labda leo kuna harusi pahala twende na wenzangu, Mwenyezi Mungu inakuja inaya yake subhanahu wa ta'ala inamkinga, kama anavyosema mwenye kusema wa idha alinayatu lahadhatka uyunuha fanam falmakhawifu kulluha au kulluhunna amanu. Ile tochi ya Mwenyezi Mungu imemurika, ile inaya kule kukingwa, Mwenyezi Mungu amemkinga, imekuwa maasum, hakumsujudia sanamu, hakufanya machafu, hakufanya lolote lilikuwa nje ya mambo ambayo ya mtu wa kawaida mwema mzuri anayafanya. Alikuwa katika mstari wake Rasulullah. Sasa hapa anaapiwa na Lati na Uzza, astahlifuka billati wal Uzza, qala la tahlif li billati wala bil Uzza fawallahi ma abghadtu shay'an fi dunya mithla ma abghadtuhuma, nimeyachukia sana hiyo misanamu, usiniapie. Yule rahib akajua, maana alifanya vile kumtest, kumjaribu Mtume, akajua hii moja, maanake kama angelikuwa si mtume kweli angekubali masanamu, ingelikuwa si yule ninayemfikiria mimi alioandikwa katika vitabu vyetu hii, angekubali mimi kuapa kwa miungu hii misanamu, angeniambia ndio, lakini kanizuia, kuna jambo kwa huyu mtoto. Kisha anamuuliza kuhusu habari ya ndoto. Je, unaona kitu chochote? Nakiona, nachokiona katika ndoto kinakuja kinakuwa kweli. Kisha akawa anamwambia unanipa idhni niangalie katika mabega yako. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa muhuri wa utume. Mtume alikuwa na khatamun nubuwa katika mabega yake. Ni ibara kama mfano wa yai la ndege, yai la njiwa hivi, ni kama doa fulani hivi, ndo wanaita khatamun nubuwa. Mtume alikuwa nao katika mabega. Akatizama yule rahiba akaona khatamun nubuwa. Baada ya kukamilisha, na akamuuliza ismuk masmuk, wewe jina lako? Akamwambia Muhammad. Na hilo jina lipo katika Taurati na Injili, lipo katika vitabu vya kale, isipokuwa vitabu ambavyo leo harafuha au vimechakachuliwa kwa lugha yetu. Vipo vitabu vya kale ambavyo vimekuwa na uchakachuzi wa hali ya juu, na miongoni mwa kuchakachuliwa ni jina hili la Muhammad.
kufutwa au kuwekwa kitu kingine kabisa kisioneshe kwamba.